Wa wanafunzi kusoma. Ikiwa hafla hii imesihi, basi ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni juhudi iliyofanywa na mashekhe zetu alladhina allamuna fa ahsanu ta'lima wa rabbawna fa ahsanu at-tarbiyata, ikiwa walio hai na waliotangulia mbele ya Allah kama shekhe langu Sayyidi Murabbi al-Ustadh Ismail rahimahullahu ta'ala rahmatal abrar wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi fi ad-darain, amin. Na ikiwa halikusihi au haikufaa, basi ni kutoka kwa shetani na ni uvivu tulionayo sisi sehemu kama hii, ingawa anasema maneno ya al-Imam ar-Rahil, at-taqsiru la taksiru, lengo ni kutaka kutengeza, pamoja kwamba ndani yake kuna upungufu, lakini hatukuwa nia ya kutaka kuharibu wala kuvunja. Naomba kabla sijapeleka mukabbiru sauti kwa mashekhe zetu ulamai wetu watuzungumzie, nizungumze machache ili niwapishe, sitaki nizungumze baada yao. Inshallah nitatangulia mimi machache kisha nitawapa wao. Na sababu ya kuzungumza hii madrasa ni mpya, tumefungua katika Shawwal iliyopita, takriban tuko karibu na mwaka mzima, ingawa hatujafikisha. Kwa ajili kama hiyo nikaona ni wajibu nizungumze, kwa sababu madrasa ni mpya, lazim tuwafahamishe taarifi ya madrasa na tulianza namna gani na leo tuko wapi na tuna sampuli ya wanafunzi gani katika sehemu kama hii. Madrasa kama hii jina lake ilikuwa mwanzo ni Rayatul Islam, lakini sahibul madrasa Sheikh Muhammad Al-Hadi akasema, ustadh, msikiti wetu jina lake ni Masjidu Dari Tauhid, naomba isionekane ni vitu viwili tofauti, vile vile madrasa pia tuipe jina kama hili, Madrasatu Dari Tauhid. Mkawa leo muko katika Masjidu Dari Tauhid na muko katika Madrasatu Dari Tauhid. Hadhihi daru tasamat bahjatan watajalla husnuha linnadhirin kutiba as-sa'du fi arkaniha udkhuluha bisalamin aminin. Upande huo bila shaka imeeleweka. Katika Shaaban iliyopita niliitwa na wahusika wa hii sehemu, akiwa wa mwanzo muhusika mkuu ni yule nilomtaja Sheikh Muhammad Al-Hadi, akisaidiana na kusimamia kazi zake na ndugu yetu mpenzi wetu Faisal Timimi, ambayo leo hayuko. Alikuwa atamani sana kuwa na sisi, lakini kwa sababu ya dharura ya kisafari ameenda Yaman, hayuko na sisi. Kwenye kikao kama hicho tukawa na shekhe letu Al-Ustadh Ibrahim, nikaombwa mimi niwafungulie madrasa sehemu kama hii, lakini min jihati al-kharijia, upande wa dei. Jibu ambayo nimewapa nikawambia lazim an astakhira Allah. Wakasema basi tutakupa siku 3 au siku 4 ili ufanye istikhara, ukijibiwa utupe majibu mazuri. Nikawambia sawa, lakini nikawambia mimi naomba lau istikhara yangu itakubali niwafungulie madrasa min jihati al-kharijia, vile vile naomba muniwekee watoto 5 au 10 upande wa boarding. Wakasema hili haliwezekani, na sababu wakasema kuwa hatuna mabit, hatuna sehemu ambayo tutawalaza wanafunzi, na vile vile hatuna kuwa madia, nguvu ya kuwapa chai asubuhi hawa watoto na ghada mchana na asha jioni, hatuna kuwa kama hiyo. Kwenye kikao cha kwanza sikuweza kufanya ilha kwa sababu niliwaambia lazima an astakhira Allah.
Basi nikachukua takriban wiki mbili nikazungumza na ndugu yangu Faisal Timimi kuwa niko tayari niwafungulie madrasa upande wa dei. Akasema masha Allah tabarakallah, lakini nikamwambia ombi langu la kutaka kuwekewa watoto wa boarding liko pale pale. Jibu alonipa akasema tayari kwenye kikao cha kwanza ustadh mzee amekataa, na tumekupa sababu, hatuna mabit, hatuna sehemu ya kuwalaza watoto na hatuna kuwa madia. Basi hili likawa lanikera. Akaniambia kwamba wewe ustadhi fungua dei bimaana kharijia, na huko mbeleni Mungu akifungua mambo tutakuwekea hao watoto unaowataka, tutakuwekea. Wao ilikuwa lengo lao kwamba mpaka tupate nguvu katika sehemu kama hii, lakini mimi ilikuwa nalazimisha tufungue hivyo hivyo, kwa sababu al-insanu yabda'u wallahu yuthni ala harakati. Na jambo kama hili limeashiriwa ndani ya Qur'ani pale Mola aliposema walladhina ihtadaw zidnahum hudan mata jaat ziyadatu jaat ba'da alhidayah. Basi nikamwambia shekhe, kama masala ni mabiti, misikiti wetu ni mpana, tuna upande wa wanaume na tuna upande wa wanawake ambayo salatul maghrib na isha hawaji kabisa. Nikamwambia hawa wanafunzi nikiwapata tutawalaza misikitini, na kama masala ni kuwa madia, mimi nitatakafal niwatafutie wanafunzi kama hawa chakula, kwa lengo na shabaha nisisomeshe dei peke yake, bimaana kharijia. Basi ikawa ile defense walioniwekea mimi tayari nimejaribu kuvunja. Akaniambia ustadhi, kama ni hivyo mzee hayuko amesafiri, lakini tafuta chakula, utafute wanafunzi. Mzee akirudi akaona mambo yaendelea, hatopinga jambo kama hili, ingawa mwanzo amepinga. Hili jambo likanifurahisha, lakini mubasharatan sikutafuta wanafunzi wala sikutafuta wanafunzi au chakula kwa sababu ya kufungua boarding. Nilitaka mushawara kwa watu wengi, na hapa naomba watu watoe takataka kwenye masikio zao. Nikawafuata wengi kwa ajili ya mushawara, na moja katika watu niliomfuata ni ustadhi wetu Ustadh Ibrahim, kwa sababu alikuwa ni imamu wa hapa. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni shekhe langu, na jambo la tatu nimemshauri niabatan an Markazi al-Haddad. Vile vile nikamshauri mwalimu wangu ustadhi wetu mudiri wa Markazi al-Husna, mpenzi wangu al-Ustadh Saleh, nikamshauri al-Ustadh Muhammad Badawi, nikamshauri mpaka watu tuliosoma na wao kama al-Ustadh Hussein, nikawashauri wengi sana ambao wengine hawako sitowataja. Na vile vile nikamshauri shekhe langu al-Ustadh Adnan niabatan an Dar al-Mudaththir, na nikamshauri al-Ustadh Yaqub niabatan an al-Ghannai al-Islamiyya. Nikawashauri pia watu ambao nimesoma na wao kama ndugu yangu Hamdi yuko hapa, ndugu yangu Abdul Qadir yuko hapa na wengineo, sitaki kuwataja itakuwa ni marefu. Baada ya kutaka mshawara, vile vile nikawashauri walimu ambao wako hapa kama ustadhi wangu Ustadh Khalfani, Ustadh Muhammad Sheikh ndani ya Ramadhani, Ustadh Sheikh Bwana, hawa wote niliwashauri. Lakini Ustadh Khalfani nikamwambia, ustadhi, jukumu la kuwatafutia hawa wanafunzi wa boarding liko kwangu. Jibu alionipatia Yusuf, itisha wanafunzi na uweke adhkari kwa wingi, chakula itakuja tu. Warizqu yaatihi sahla wa in amma fi nnasi qahtu. Basi baada ya mshawara kama huu, nikawatafuta chakula pale na pale, nikawatafuta wanafunzi, walillahi alhamdu. Katika Shawwal iliyopita nikafungua upande wa dei na wanafunzi 18 au 19, na upande wa boarding nikafungua na wanafunzi watatu, na leo dei wako fauka 50 ambao wamevaa uniform hii ambayo mpaka huko kwa wasichana, na upande Wa boarding leo alhamdulillah niko na wanafunzi 17 hapa, na jukumu kama hili la kuwatafutia chakula liko kwangu, lakini walillahi alhamdu hakuna siku wameshinda na njaa au wamelala na njaa, ila labda kuna wengine watasema lakini ustadhi hatuli kushiba, basi itakuwa wewe huja kuja kusoma, bal umekuja kusona, na itakuwa sio talibu ilmin, bal itakuwa ni talibu taami. Alhamdulillah nikafungua madrasa, twaendelea mpaka leo, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alionipa taufiki kama hii, na insha Allah lan nakhiba, kwa sababu ya dua mashekhe zetu, na Mola subhanahu wa ta'ala atajalia tuendelee ila akhir al-anfasi insha Allah. Na kuna watu ambayo wametusaidia imma kwa chumvi au kwa sukari, na wote hawa sitowataja kwa sababu nawajua wote ni mukhlisun. Nawaambia Mwenyezi Mungu awalipe na Mwenyezi Mungu aondolee matatizo mlionayo. Wengine ni wagonjwa labda hawasikii vizuri, Mwenyezi Mungu awape shifa kwa baraka ya ndimi ya waliotikia amin katika sehemu kama hii. Na kuna watu ambayo lazima niwataje kwa sababu wamesimama na dori kubwa. Hii ardhi kama hii ambayo leo tuna madrasa na msikiti, kuna mama aliotoa, mama kama yule msikia ni mgonjwa, mimi simjui hata jina lake simjui. Ardhi kama hii akamkabidhisha mzee Habib. Mzee Habibu akaanza kujenga. Baada ya mzee Habibu hakumaliza, akawa mgonjwa. Mzee ambayo leo ameshikilia, ambayo ni Sheikh Muhammad Al-Hadi, naomba aje hapa aonekane ili pia iwe ni khairi yake. Mzee inshallah watu hawakujui, waonekane. Huyu ndiyo msimamizi wa hapa, na huyu ndiyo alhamdulillah leo kwenye juu ya msikiti ametujengea darasa 8 alhamdulillah, na ile mabit ambayo ilikuwa naambiwa hakuna pia ametujengea, na vile vile kuna ghurfa lilmudarrisi, akiwa ana raghba lilmathna atamweka sehemu kama hiyo, lakini hiyo mudarris, huyo mudarris mtafute wewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze khairi, amlipe khairi, aendelee na juhudi kama hii hawa inshallah. Baada ya nini, Mwenyezi Mungu tumuombea Mwenyezi Mungu kwa ishara ya Ustadh Arif hapa inshallah, tuatilie Fatiha. Mama kama huyu ni mgonjwa, na mzee Habibu mwajua nyote ni mgonjwa, na mzee kama huyu Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah, aendelee kufanya mambo ya khairi kama haya inshallah. Mzee shukran, jazakallahu khair. Inshallah mpaka hapa nimezungumza kwa ufupi kwa ajili ya kuchunga wakati. Inshallah Ustadh Arif hapa atasimama atuchangulie wawili wa kuzungumza, na utakuwa hawa wametosheleza, kisha yeye majali ni yake atamaliza. Hapa kuna walimu ambayo wametoka Darul Mudathir, wengine Gede ambayo wako pamoja na sisi masaa 20, na vile vile walimu wa hapa hapa inshallah, lakini atuchagulie wawili wazungumze kabla yake bil ikhtisar, wakati imeenda sana, kisha majali ni yake atutamalizia inshallah. Wabillahi tawfiq.